Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, Zari the Boss Lady ameposti clip fulani kwenye Insta story yake akiwa anacheza na watoto wake na akiwa anauliza baadhi ya maswali hivi. Na swali ambalo alimuuliza Tiffah ni kuhusiana na baba yake pia. Alimuuliza kwamba unamchapa nani? Tiffah akasema kwamba anamchapa baba. Na hii imeenda viral sana na kwenye mitandao ya kijamii, nikaona inabidi nikuletee story hii kiundani zaidi uweze kufahamu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea katika familia ya nguli huyo Bongo Flava Mr. Naseeb. Ukiangalia kwa zamani na sasa hivi ni tofauti kabisa kwenye familia hii, lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi kuna utofauti mkubwa kabisa kwamba kwa sasa hivi Diamond yuko karibu sana na familia kule Afrika Kusini, tofauti na hapo mwanzo ambako kulikuwa na ugomvi fulani kati ya Zari pamoja na Diamond, lakini kwa sasa inaonekana kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond. Na tumeshuhudia kwamba mara nyingi sana Zari the Boss Lady amekuwa akizungumza na watoto wake kuhusiana na baba yao, na hii inaonyesha kwamba hataki watoto wake wamsahau baba yao, na hii imeenda viral viral kinoma noma. Bwana, pia kuna maoni mengi ya wadau ambao kwa upande wao wanatamani kuona kwamba Zari pamoja na Diamond wanarudiana na kuishi kwa pamoja. Basi leo utafahamu vitu vingi sana kuhusiana na hayo yote. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe channel hii, na pia utakuwa unapata habari kiundani zaidi kwa mara ya kwanza kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tunapost, basi unapata notification na hapo unahabarika kiundani zaidi. Bwana, hiyo clip ambayo unaiona hapo, ambapo ngoja nikusikilizishe kidogo.
La Titi. Unamchapa nani?
Mchapa baba.
Unamchapa baba?
Unamchapa Tiffah.
Namchapa Tiffah.
Yeah.
Yes, baada ya kusikia alichokizungumza Zari pamoja na mtoto wake, tuendelee na story yetu. Ni kwamba klipu hii imepostiwa na watu wengi sana. Ukizungumzia katika familia mzee mzima Diamond, ukiangalia pia Bi Sandra ameposti klipu hiyo, na lakini sio Bi Sandra tu, hata Diamond aliposti klipu hiyo kwenye Insta story yake, ijapokuwa baadaye aliweza kuifuta, lakini baada tu ya kuweza kuiposti klipu hiyo anaandika maneno fulani hivi chini ya klipu hiyo ambayo aliposti kwenye Insta story yake kule Instagram. Ni kitu ambacho kila mmoja alikifurahia sana kuona kwamba Nasibu yuko familia yake ambayo yuko huko Afrika Kusini. Ni kitu ambacho kila mmoja amekifurahia sana. Baada ya Diamond kuweza kuiposti hiyo clip kwenye Insta story yake na kuandika kwamba Tiffah wa moyo wangu, Tiffah mtoto wa moyo wangu, yani akimaanisha kwamba Tiffah ni wa moyo wake, yani Tiffah ni moyo wake na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho alikizungumza Diamond katika hiyo posti ambayo aliposti kwenye Insta story yake, ambapo aliweza kumposti mtoto wake ambaye ni Tiffah na vitu kama hizo. Lakini pia hata Bi Sandra baada ya kuweza kuposti hiyo clip aliandika kwamba mtandale wetu. Ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana kuona kwamba familia hii ina ukaribu mkubwa sana na familia ambayo iko kule Afrika Kusini. Na ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba familia hii ya Zari the Boss Lady inaonyesha mapenzi makubwa sana katika familia mzee mzima Diamond. Na ndio maana tumeshuhudia kwamba Zari mara nyingi sana amekuwa akimpost mtoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia amekuwa akiwauliza maswali maswali kuhusiana na baba yao mzazi ambaye ni Diamond. Kwa hivyo hii imeenda viral sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumzia. Pia kuna maoni mengi sana ya wadau kuhusiana na story hii ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao ya kijamii. Nitakusomea baadhi ya comment za wadau ambao wamekuwa wakicomment kwenye post hiyo ambayo alipost Zari the Boss Lady kwenye Insta story yake, lakini mashabiki zake ambao ni wa kule Instagram, nikimaanisha kwenye zile fan page, wanaweza kuchukua clip hiyo na kuweza kuposti kwenye ile page na kuizungumzia kama jinsi ambavyo wao wanaifahamu. Lakini nikapitia baadhi ya comment za wadau ambao wamekuwa wakicomment kwenye hiyo posti na vitu kama hizo. Nitakusomea baadhi ya comment kabla hatujaendelea mbele na story yetu hii ambayo imekuwa ikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Naweza kusema kwamba hii clip ambayo Zari aliposti kwenye Insta story yake imeenda viral sana na kila mmoja ameizungumzia sana tena sana. Bwana, nikianza na mdau wa kwanza hapa, anasema kwamba mimi kwa muda mrefu nimekuwa nikipenda sana hii familia. Ni familia ambayo wana upendo mkubwa sana, wanaonyesha mapenzi makubwa sana. Na pia kitu ambacho nakitamani mimi kwa muda mrefu sana ni kuona kwamba Diamond anamuoa Zari the Boss Lady. Najiuliza maswali mengi sana, hivi Diamond anakwama wapi? Au ndo ujana unamsumbua?
Huyu anasema kwamba Diamond anakwama wapi bwana, au jana wanamsumbua sumbua, kwa hivyo anafanya vitu tu kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka. Lakini ukiangalia uhalisia wa Diamond na umaarufu ambao anao, mwanamke ambaye atamuona bidi mwanamke ambaye ametuliza kichwa sana. Kama vile Zari the Boss Lady, kwa sababu ndo ambao wanaendana, lakini pia ambao wamezoeana kwa muda mrefu. Kwa hivyo mdau huyu ametoa maoni yake kama hivyo, lakini pia kuna mdau mwingine hapa, huyu anaitwa Elias, anasema kwamba Diamond unakwama wapi katika swala la kumuoa Zari the Boss Lady? Kwa sababu tunafahamu hili swala mlilizungumzia kipindi cha nyuma miaka kadhaa iliyopita, baada ya kumpata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, mliweza kuzungumzia swala hili, lakini pia baada ya kumpata mtoto wa pili ambaye ni Nillan, mkaja kulizungumzia swala hili kwamba mtaoana hivi karibuni na vitu kama hizo. Lakini tumesubiria sisi kama shabiki kwa muda mrefu, hatuoni hilo swala. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na shabiki huyo ameuliza swali kama hilo, lakini pia kuna shabiki mwingine hapa, huyu anaitwa Jessica. Yeye anasema kwamba katika mahusiano ya kimapenzi siku zote lazima kuwe na maelewano. Lakini pia kwa watu ambao wamewahi kuzaa watoto wakipendana kama hivi ni raha sana. Yaani kila mmoja huenda akawa na mahusiano yake. Yaani Zari anaweza akawa na mahusiano yake na Diamond akawa na mahusiano yake, lakini nyie wawili mnapendana kwa sababu ya watoto wenu ambao mnao. Ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Tofauti na familia zingine, mtu akiwa na mahusiano fulani hivi pembeni na wewe na mahusiano fulani hawaelewani, ni vurugu tu, mtindo mmoja. Lakini nyie mna upendo mkubwa sana hata kama bado hamjarudiana na kuwa pamoja. Hichi ni kitu ambacho amekizungumza shabiki huyo ambaye anaitwa Jessica. Lakini kitu ambacho labda nikizungumzie tu kuhusiana na hilo ambalo Jessica amelitolea maoni kwa kuzungumza kwamba familia zingine huwa zinagombana mara kwa mara kwa sababu labda mtu fulani amezaa na fulani lakini wakaachana, kila mmoja kama uko na mahusiano yake, watu hawa hatakuwa na maelewano kihivyo kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Iko hivi, ukimwangalia Zari the Boss Lady na maisha yake ambayo anayo kipesa, labda hamtegemei nguli ya Bongo Flava ambaye ni Mr. Nasib. Kipesa hamtegemei kabisa. Kwa hivyo katika masuala ya kuwalea watoto huenda Zari the Boss Lady akawa anashughulikia swala hilo yeye mwenyewe. Ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo kwa familia za kawaida ambazo maisha yake ni ya chini kidogo. Ni kwamba baba anaenda kutafuta maisha yake hata kama ameachana na huyu mwanamke, na mwanamke pia anatafuta maisha yake kipando wake. Lakini mwanamke wa kibongo ni kwamba akipata pesa yake hiyo ni ya kwake mwenyewe. La anataka mwanaume wake atoe pesa ya kuwalea watoto kwa upande wake, hata kama yeye ana pesa atamforce huyo mwanaume atoe pesa. Lakini pia ataenda mbali zaidi na kusema kwamba yani unamlea mwanamke ambaye unaye kwa sasa hivi, unawasahau watoto wako. Hiyo inamaanisha kwamba hajafurahia wewe kuwa na mahusiano mengine, alikuwa anataka muwe wote kila itwapo leo. Hii iko tofauti kabisa, ni kwamba mtu mwenye pesa na maisha yake ya kifahari au maisha yake ya kawaida tu hawezi kugombana na mume wake au mke wake ambaye walizana kuachana. Badala yake watakuwa wanaelewana kwa sababu wote maisha yao ni mazuri. Lakini ikiwa nyie maisha yenu ni ya shida kidogo, mwanamke hata akipata pesa kiasi gani lazima atakuchukia tu na kutaka kwamba wewe uwe unatoa kila kitu, ikiwa ni katika malezi ya watoto na vitu kama hizo. Of course ni kitu kizuri sana kulea watoto, lakini unajifunza kitu hapa kwamba Zari hana ugomvi na Diamond, hata kama wakiachana leo, yeye atalea watoto wake bila shida yoyote. Lakini mtu mwingine mwenye maisha ya kawaida wakiachana leo, basi ni shida tupu, kwamba hata kama yeye ana pesa hawezi kutoa pesa yake kuwalea watoto. Na hiyo iko kwa wanawake, kwamba hawezi kutoa pesa yake, badala yake anahitaji wewe utoe. Na hiyo ni kwa sababu labda una mahusiano mengine, anaona kwamba yule mtu ambaye uko naye anafaidika ile kinoma noma. Bwana, pia katika hilo unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, na hapo tutakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media, cha kufanya tu kama bado hujasubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe channel hii.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.